Mkiwa mnakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna somo letu nafikiri litakuwa la Jumapili mbili labda, tumeliita Before the Foundation. Kwa Kiswahili kidogo inabidi tubadilishe foundation hapo, tuseme kabla ya uumbaji. Kabla ya uumbaji. Noeli bado nakusubiri. Kabla ya uumbaji. Tunafahamu maana ya uumbaji. Tunajua Mungu aliumba mbingu na dunia, na tunaona ushahidi wa Mungu kuumba mbingu na dunia, na ufahamu wetu unatoka zaidi sana katika neno la Mungu. Najua pia katika sayansi nitazungumzia kidogo dunia na ukubwa tunaofahamu kwa kiwango chetu. Ukubwa tunaofahamu kwa kiwango chetu. Sasa mmoja atasimama hapo, mmoja atasimama huku. Noel anakumbuka maelekezo, tutaelekezana tu msipate shida. Endeleeni wakati ninaongea. Mwanzo 1:1 tunaifahamu sana, inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Hapo mwanzo, maanake hapo ni mwanzo wa uhai wa mwanadamu. Hapo ni mwanzo wa vitu ambavyo tunaviona. Huu ni mwanzo wa mwanadamu, huu ni mwanzo wa mimea, huu ni mwanzo wa milima, huu ni mwanzo wa dunia na sayari na vitu ambavyo tunavifahamu. Wakati huu dunia ilikuwa haina umbo tena, ilikuwa tupu, giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, naye Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Ukiona mstari wa pili hapo unatuelezea kwamba tayari yeye Mungu alikuwepo. Hakuna sehemu tunaonyeshwa uumbaji wa Mungu, Mungu alikuwepo, kwa sababu inasema Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Mungu akasema iwepo nuru, nayo nuru ikawepo. Kwa sisi ambao tumekwenda shule mpaka darasa la 7 labda, au mpaka elimu niseme ya sekondari, tunafahamu dunia ina kitu tunaita solar system au muhimili wa jua. Solar system tunahitaji Kiswahili. Solar system. Jiografia. Esther yupo. Okay, muhimili wa jua. Zile sayari 8 zilikuwa 9 ambazo zinazunguka jua, si ndio? Lakini katika dunia yetu tuko wanasema ndani ya kitu kinaitwa galaxy. Nimetafuta Kiswahili cha galaxy nimekosa. Dunia yetu tuko katika galaxy ambayo imepewa jina la Milky Way. Na hii galaxy ina jumla ya sayari na nyota zaidi ya bilioni 1. Hiyo ni galaxy moja ambayo inaitwa Milky Way, ambayo sisi kama dunia na sayari hizi tunazozifahamu na jua tuko hapo. Mwaka 1924 kuna mtu alikuwa anaitwa Edwin Hubble. Huyu ni mnajimu, astronomer, akagundua kuna nyota nyingine nje ya huu muhimili wetu wa galaxy ya Milky Way. Nimekuambia muhimili wetu wa galaxy una sayari na jumla ya nyota zaidi ya bilioni 1. Huyu Edwin Hubble akagundua, akasema hapana, nje ya galaxy ninaona kuna nyota za mbali sana. Na wakati huo mwaka 1924 walikuwa na telescope ambazo hazikuwa na nguvu. Ikafika mwaka 1990 Edwin Hubble ameshafariki, ikatengenezwa moja ya telescope kubwa duniani. Gesi iliitwa nini? Iliitwa Hubble Telescope. Hii Hubble Telescope sasa kwa mara ya kwanza ikaweza kwenda zaidi na mbali sana ya dunia, kwa maana ya kuona. Wakasema nje ya Milky Way Galaxy ambayo ina sayari bilioni 1 na zaidi yake, kuna zaidi ya galaxies bilioni 120. Twende taratibu. Kila galaxy ina zaidi ya sayari na nyota bilioni 1. Najua hapo nimeshakuacha kimahesabu. Siko hapa kufundisha jiografia. Tunaongea hapo Mungu aliumba, hapo mwanzo Mungu aliumba, si ndio? Nataka nikupeleke mahali. Kwa hiyo katika galaxy ambayo tunaishi, ambayo inaitwa Milky Way Galaxy, yenye sayari na nyota zaidi ya bilioni 1, nje yake kuna galaxy zaidi ya bilioni 120. Mwaka jana wametuma telescope mpya kabisa inaitwa James Webb. Italeta data zake mwezi wa 7.
Wamesema kwamba wamegundua data walizozikusanya kutoka kwenye Hubble Telescope ni 10% tu ya ulimwengu ambao wanasayansi wameujua. Tuko pamoja hapo? Galaxy zaidi ya bilioni 120 ni chini ya 10% ya wanasayansi wanachokifahamu kuhusu ulimwengu. Najua hapa tayari akili zetu zimeshaenda mbali, mnasema mchungaji, leo tunajifunza sayansi kanisani. Kuna sehemu nataka nikupeleke. Mwambie jirani yako kuna sehemu nataka nikupeleke. Mwanzo 1:1. Mungu aliumba dunia au aliumba ulimwengu. Tukienda sasa katika andiko letu la leo, neno la Mungu linasema hivi, Waefeso 1:3-4. Inasema, na ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Ulimwengu wa roho. Mstari wa 4 ndio mstari wa title ya somo letu. Kwa maana alituchagua katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu. Come on somebody. Kila kitu ambacho nimekutajia sasa hivi, sayari zote kwa mabilioni na trilioni ambazo Mungu aliziumba, alikuchagua wewe na mimi kabla hajatengeneza na kuumba hivyo vyote. Hivi vitu ambavyo wanasayansi wanatuma telescope kuviangalia, wanatuambia kuna Milky Way galaxy ambayo ina sayari na nyota bilioni 1. Nje yake kuna galaxy zaidi ya bilioni 1 ambazo zina sayari mabilioni. Mungu aliumba kusudi langu na wewe kabla ya hivyo vyote. Leo nataka tuangalie hilo kusudi la Mungu ni nini. Anasema kwa maana alituchagua katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu. Hapo mwanzo Mungu aliumba ulimwengu. Hapa kwenye kidole cha Mr. Gideon, hapa kwenye rangi nyeusi, ndio ulimwengu unaanza. Huko unapokaona na hiyo kamba huko Mungu alikuwepo. Tuko pamoja? Kuna umilele ulianza kabla ya Mungu kuumba dunia. Kuna umilele ulianza kabla ya mimi na wewe kuumbwa, lakini kikubwa zaidi, kabla ya misingi ya dunia Mungu alikuwa ameshakufikiria wewe na mimi. Kwa hiyo hapa tunapoanza uumbaji wa Mungu, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Mungu akasema na uwe mwanga, mwanga ukawepo, mimea, samaki, mpaka akafika kwetu. Ilipofika kwetu akachukua breki. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na Ijumaa nilisema akatuambia tukatawale. Si Mungu hajakuumba wewe ukae tu hivyo, uishi kinyonge, utembee oehahe. Kisa sababu ziko nyingi sana ambazo nitazieleza. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, si ndio? Akazaliwa Morris, akazaliwa sijui nani Justina, akazaliwa Gideon, wakazaliwa watoto wake, ao tunaishi, si ndio? Hapa tuko duniani. Ngoja nikurushe nikupeleke mpaka mwisho. Tutakwenda, wengine tutaishi, wengine hatutakuwepo. Itafika siku ambayo Mungu anasema hii ndio mwisho wa dunia. Dunia imefika mwisho. Kamba inaendelea huko. Huo ni umilele mwingine. Unaona Mungu alivyo? Inasema yeye ni Alpha na yeye ni Omega. Lakini yeye alikuwepo na yeye atakuwepo. Hapa katikati ndo tunapozungumzia leo. Nataka upate hiyo picha. Hapa katikati ndo tunafanyeje? Tunazungumzia. Kwa sababu saa nyingine tukiangalia hapo Mungu aliumba dunia, tunaangalia Biblia peke yake ndo maisha yote ambayo tunayo. Lakini kabla hayo maisha hayajawepo, kuna umilele ulikuwepo. Haya maisha yakiisha, kuna umilele utakuwepo. Tuko pamoja? Leo tunafanya Bible study. Hii ni kwa wale wote ambao ni watoro wa Connect Group. Mwambie ndugu yako, hii ni kwa wote ambao ni watoro wa Connect Group. Kwa sababu tumesoma kitabu cha Waefeso, tulienjoy sana, tunaendelea kuenjoy. Kwa hiyo anasema kwa maana alituchagua kabla ya kuumbwa ulimwengu. Think about this. Unapoangalia mlima Kilimanjaro, unapoangalia mlima Everest, Unaposoma kuhusu Atlantic Ocean, unapoangalia kuhusu nyangumi, unapoangalia kuhusu watu walio maarufu wa zamani, unapoangalia kuhusu watu walio maarufu wa sasa hivi, kabla Mungu hajaumba na kufikiria vitu vyote unavyoviona na unavyovifikiria na maeneo ambayo unataka uende utembelee ili upige picha Instagram useme, oh, picture this, niko Dubai. Mungu alijua na alikuumba wewe kwa kusudi. Mwambie jirani yako kusudi hilo ni nini? Twende kwenye kusudi sasa. Alituumba ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake kwa upendo. Na kanisa likaenda kimya. Kwa hiyo pastor umetuambia mambo yote, kutuambia kwamba Mungu alituumba, alitujua in advance na akapanga kabla ya dunia ili tuwe watakatifu. Basi ndio kusudi la Mungu kukuchagua kabla ya misingi ya dunia ni ili wewe uishi maisha ya kumpendeza yeye. Sio hivyo tu, ni ili wewe uwe kama yeye hapa duniani. Oho. Ni ili wewe uwe kama yeye hapa duniani, utamalaki, utawale, lakini sio tu utawale. Uwe mtakatifu manake uonyeshe mfano wa Mungu hapa duniani ili watu wamfahamu yeye. Na ngoja niende kwenye neno utakatifu. Maana neno utakatifu dini imeiharibu. Mtakatifu ni mtu ambaye anatakiwa asiwe na dhambi. Huyo ndo mtakatifu. Uongo kweli? Nikikuita mtumishi nikisema Esther mtakatifu wa Bwana, sema pastor mimi sio. Yaani utakatifu watu fulani hivi ambao hawatendagi dhambi. Sijui hao watu wanaishi nchi gani. Mtakatifu au holiness manake ni mtu aliyetengwa. Tunaenda taratibu leo. Mwambie wenzako tunaenda taratibu. Mtakatifu ni mtu aliyetengwa maalumu kwa shughuli maalum. Maana hii umetengwa wewe ili usiwe na lawama mbele za Mungu, sio mbele za wanadamu. Mwambie mwenzako mbele za Mungu. Oh, unasema sio mtakatifu kwa sababu wanadamu wanakulaumu, kwa sababu wanadamu wamesema wewe sijui ukoje, unajiona kumbe mimi sio mtakatifu. Amesemaje? Ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake. Sio bila lawama mbele ya mchungaji, sio bila lawama mbele ya mke wako, sio bila lawama mbele ya Mungu. Kwa sababu Mungu anajua wanadamu tumepinda. Nitamlaumu Justina, Justina sijui ukoje. Mimi sijui sikumjua kabisa kama yuko hivi. Lakini kumbe dada wa watu huyu mbele za Mungu ana nini? Hana lawama. Na kwa sababu nimemlaumu, basi anaweza akaamini, kumbe mimi sio mtakatifu. Kwa sababu fulani amesema mimi sio. Mwambie mwenzako wewe ni mtakatifu, hata kama rafiki yako hapendi kwamba wewe ni mtakatifu. Hata kama mtu anakushuhudia wewe sio mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivyo makusudi kwa sababu utakatifu umechakachuliwa na sisi hapo wachungaji tunaohubiri kwamba ili uwe mtakatifu, yani kuna viwango fulani inabidi uvifikie, na tunahesabu dhambi ambazo hutaki kuzifanya. Hizo zinakuqualify wewe kuwa mtakatifu kwa standard ya mwanadamu, na hilo sio kusudi la Mungu. Anasema ili tuwe watakatifu bila lawama mbele zake. Twende taratibu. Neno alituchagua, Kiswahili silipendi sana kwa sababu liko kubwa, yani alituchagua katika kabla ya kuumbwa ulimwengu. Kiingereza anasema predestined. Predestined maana yake alikuchagua kabla hujazaliwa, akijua kwamba utakuwa mtakatifu. Zamani tulikuwa tuna mpira, tunacheza mpira. Nakumbuka pale Kinondoni kulikuwa na teams zetu kila jioni mara nyingi. Unajua siku hizi watu wanacheza internet. Zamani tulikuwa tunacheza mpira. Oops. Siku hizi tunathamini bando kuliko mazoezi. Unaona tuna raise kizazi cha watu ambao ni vibonge sana. Sisi tulikuwa tukitoka shule tulikuwa tunagombania kwenda kucheza. Yaani ukiambiwa ukalale na baba yako au mama yako, nakumbuka sisi tulitoka shule saa 8, lazima ukilala ile nikiwa mdogo ulale mpaka saa 8. Saa 8 ndio unaruhusiwa kwenda kucheza. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa naingia chumbani afu nafungua dirisha na cheki. Naangalia tu mpaka nije kugongea utoke ukacheze. Now tulikuwa tukifika kucheza team, tulikuwa very fair tukiwa wadogo. Pangeni mstari.
Kwa lazima tuwe even number. Kwa tunapanga mstari, labda tuko 10, labda 12, labda 14. Na tunapanga mstari, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa wa kwanza ataenda mbele, wa pili atarudi nyuma. Hivyo mpaka mwisho. Kwa unakuta timu imebalance. So kuna wakati mkishacheza sana unakuta mshajuana wakali ni kina nani. Kwa hiyo kwenye kupanga pale, mkali anajipanga hapa, hapa, hapa Kilaza, hapa mkali, hapa Kilaza, hivyo. Kwa hiyo unapokwenda mbele Kilaza anarudi nyuma, mkali anarudi mbele. Baadaye unakuta mbona jamaa mmechaguana? Wote mnacheza vizuri. Oh, it's not fair, turudie tena. Kwa predestiny ya Mungu haiko hivyo. Sio kwamba Mungu alikaa juu akachagua, wewe nakupenda, wewe sikupendi. Wewe nakupenda, wewe sikupendi. Maana kwamba alituchagua, alijua nani atamkubali, nani atamkataa. Tuko pamoja hapo? Yaani alijua kabisa nikimtuma mwana wangu wa pekee aje, kuna jamaa fulani pale atanikataa kimoja. Hatataka kusikiliza injili, hatataka kusikiliza wokovu, atachagua njia zake mwenyewe. Kwa anavyosema alituchagua, si kwamba alikaa akaangalia, huyu simpendi huyu. I don't like this. Ngoja nikwambie, twende taratibu. Mwambie mwenzako mchungaji anataka twende taratibu leo. Yohana 3:16 anasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili dhehebu fulani limwaminilo lisipotee, si ndio? Ili kila mtu amwaminie, si ndio? Kwa hiyo tunaenda taratibu, tunajua maana ya predestined, kwamba tulichaguliwa wote, lakini kuna wengine tufanyeje? Tulikataa. Anasema hivi, kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kupitia kwake ulimwengu upate kuokolewa. Hiyo ni sehemu ya Kristo. Sehemu yetu sisi inakwenda kwenye Warumi 10:9 mpaka 10, nasema hivi, kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utaokoka. Hiyo ni sehemu yetu sisi. Yesu amekuja, amekufa, hatuhukumu. Sehemu yangu mimi ni kumkiri Yesu kwa kinywa. Anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini na hivyo kuhesabiwa haki, tena kwa kinywa mtu ukiri hivyo kupata wokovu. Sisi wote ni wa thamani machoni pa Mungu. Sisi wote ni wa thamani machoni. Ndio maana alituchagua kabla ya ulimwengu. Niko hapa kwa yule mtu ambaye anaweza kawa amekaa sehemu na maisha yake yamempiga, dhambi imemuonea na akaamua tu azame moja kwa moja dhambini. Kwa nini? Kwa sababu ndio nilivyo, nimejitahidi kuwa mtakatifu, nimeshindwa. Lakini kama tumeshindwa, kwa nini Mungu alituchagua kabla ya vitu vyote vikubwa tunavyoviona? Kwa nini? Na inamaanisha kitu kingine kwamba unapochaguliwa una haki ya kukataa, si ndio? Kwa sababu kama hauna haki ya kukataa, then maana yake hupendi. Mimi wakati namchagua mke wangu alikuwa na haki ya kusema ndio au hapana. Kwa kusema kwake ndio kunamaanisha kwamba ananipenda mno. Kwa kusema kwetu ndio kwa Kristo kunaonyesha uwazi na dhamira yetu ya kumpenda Kristo. Nataka niweke hii neno alituchagua ili kuondoa ile dhana kwamba, kwa sababu kuna doctrine inafundishwa kwamba kuna watu ambao Mungu yeye tayari alishawachagua. Kwa kuna watu wataenda mbinguni na kuna watu wataenda motoni. Mungu alishajua. Mungu alijua ukaidi wetu. Sio kwamba Mungu alitupangia kwenda motoni. Mungu alijua kwamba tutamkataa. Baadhi yetu tutamkubali na baadhi yetu tutamkataa. Ndio hiyo neno linapokuja alituchagua, ni maana alichagua wote, lakini kuna wengine walimkataa. Neno la Mungu linasema alikuja kwa walio wake na walifanyeje? Walimkataa. Lakini habari njema inasema kwenye Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, na ndio wale waliaminio jina lake. Mtume Paulo wakati anaandika Waefeso 1:3-4 aliandika akiwa gerezani Rumi. Na sheria ya adoption ya Kirumi, au niseme sheria ya mtoto kufanywa kisheria kama mtoto wako, ilikuwa inasema hivi kwamba mtoto akiwa adopted, mtoto akiingizwa kwenye familia kisheria, kamwe alikuwa hawezi kuondolewa tena kwenye urithi. Sheria ya Kirumi ilikuwa hivyo.
Kwamba once ukimwadapt mtoto, ukimchukua mtoto wa mtu kisheria, kwa mfano mimi niende somewhere, tumeenda Iringa, nikamwona mtoto mmoja mdogo nikampenda sana. Huyu mtoto wa nani? Akasema huyu bwana baba yake mama yake wote hawapo. Nani anamlea? Shangazi yake, lakini amezidiwa, sijui kama naweza nikamchukua mwanangu. Ndio. Nifuate process za kisheria, twende mahakamani, ndugu zake wakubali, anabadilishwa jina, anaitwa Kinjeketile Swai, si ndio? Mwanangu mdogo huyo. Kisheria yule mtoto haruhusiwi tena kwa sheria ya Kirumi kuondolewa kwenye urithi wangu milele. Amina. Once akiwa adopted amekuwa. Mungu alivyokuchagua, Paulo anasema tayari wewe umekuwa mtoto wake. Kwa maana hii hakuna tulichoweza kukifanya kwa matendo yetu ili tustahili kuchaguliwa kwake. Kwanza sikuwepo. Oh-oh. Kwanza mimi na wewe hatukuwepo. Baba zetu hawakuwepo, babu zetu hawakuwepo, madhehebu yetu hayakuwepo. Akatuchagua before tuzaliwe, before Adamu aumbwe. Think about this. Ili tuishi maisha matakatifu. Sasa kama tumechaguliwa ili tuishi maisha matakatifu, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuishi kwavyo. Pointi ya kwanza nataka uandike asubuhi leo kwamba tumebarikiwa kwa sababu alituchagua kabla ya uumbaji. Hiyo ni ya kwanza. Pointi ya pili ni kwamba tumebarikiwa kwa sababu alituchagua tangu mwanzo tuwe watoto wake. Na ya tatu ambayo tunaianza inasema kwamba tumebarikiwa ili tumwakilishe aliyetuchagua. Waefeso 4 mstari wa kwanza inasema hivi: basi mimi niliye mfungwa wa Bwana nawasihi mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, mkiwa wavumilivu, mkichukuliana kwa upendo. Jitahidini kudumisha umoja wa roho katika kifungo cha amani. Anasema hivi, mstari wa kwanza tafsiri nyingine anasema, basi mimi niliye mfungwa kwa kuwa namtumikia Bwana na wasihi muishi maisha yanayostahili wito mlioitiwa. Mungu ambaye ametuumba, ambaye alituchagua kabla dunia haijaanza, Mungu ambaye atakuja kutuchukua ili tukaishi naye mbinguni, kuna jinsi anataka tuishi hapa duniani. Ni jambo la kusikitisha sana kama Wakristo siku hizi tunahitaji au tunataka zaidi Mungu atupe vitu vya mwilini kwanza. Hakuna sehemu yoyote tuliyosoma katika Waefeso inasema kwamba Mungu alituchagua tangu awali ili tuwe matajiri. Na usihubiri umaskini, lakini naongea vitu vya msingi vya kwanza. Mungu hakutuchagua ili tuoe au tuolewe. Mungu hakutuchagua ili tuwe maarufu. Mungu alituchagua ili tuishi kwa ule mwito ambao tumeitiwa. Ni mwito upi? Tumeitiwa ili tuishi maisha matakatifu yasiyo na lawama mbele zake. Mstari wa 17 Efeso 4 anasema hivi: hivyo nawaambia hivi, nami nasisitiza katika Bwana kwamba msiishi tena kama watu wa mataifa, manake watu wasiomjua Mungu waishivyo katika ubatili wa mawazo yao. Watu hao akili zao zimetiwa giza na wametengwa mbali na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga wao kutokana na ugumu wa mioyo yao. Tunarudi pale kwenye kukataa wito wa kuchaguliwa na Mungu. Anasema wametengwa mbali na uzima wa Mungu. Nimekuambia utakatifu ni kutengwa na mtakatifu ni mtu aliyetengwa, lakini sio tu aliyetengwa, aliyetengwa mbali na dhambi. Hawa Mungu anatuambia tusiwe kama wao ambao wametengwa mbali na uzima wa Mungu. Kuna maisha ambayo Mungu anataka tuishi ili tushiriki baraka aliyotuambia katika Waefeso 3 mstari wa 3 na 4, kwamba ahimidiwe Mungu Baba Bwana Yesu Kristo aliyetubarikia katika kila baraka ya rohoni. Sasa ile baraka za rohoni zinakuja na prerequisite.
Kwamba inabidi tuwe mabalozi wa Yesu, inabidi tuishi maisha matakatifu, inabidi tusiige wale ambao wao wameamua na wamechagua kuishi maisha ya kutokumpendeza Mungu. Mstari wa 20 anasema, lakini ninyi hamkujifunza hivyo juu ya Kristo. Ni dhahiri kwamba mlisikia barabara habari zake na mkiwa wafuasi wake mkafundishwa ukweli ulivyo katika Yesu. Basi acheni mwenendo wenu wa awali, hizi ni maisha ya nyuma ambayo kabla hatujamfahamu Yesu Kristo, yaani ule utu wenu wa kale uliokuwa unaangamizwa kwa tamaa za udanganyifu. Jirekebisheni upya rohoni na katika fikra zenu. Vaeni hali mpya ya utu ambayo imeumbwa kwa mfano wa Mungu na ambayo hujionesha katika maisha ya kweli ya uadilifu na utakatifu. Naomba nisome mstari wa 25 na 30 alafu nikae kwenye somo letu. Kwa hiyo kila mmoja wenu avue uongo. Hii hapa itabidi turudie pamoja. Kila mmoja wetu avue uongo, twende pamoja, na kuambiana ukweli mtu na jirani yake, kwa maana sisi sote tu viungo vya mwili mmoja. Mkikasirika msitende dhambi, wala jua lisichwe mkiwa bado mmekasirika, wala msimpe ibilisi nafasi. Asante sana. Sehemu moja anasema kama mkikasirika msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi. Mungu alivyotuumba tangu awali, kusudi lake sisi ni hili. Kila napokutana na Gideon, kila napokutana na Noeli, kila napokutana na mke wangu, kila napokutana na Agai, nisiwe mtu wa kusababisha makwazo katika maisha yake. Yaani mimi sikuumbwa kuwa mtu wa kawaida. Lakini nikisema hivyo mara nyingi nataka niwe mtu, nikisema mtu sikuumbwa kuwa mtu wa kawaida, ni mtu ambaye naogopwa na mapepo. Well, kama ninataka niwe mtu ambaye si wa kawaida, ambaye naogopwa na mapepo, lakini mimi ni mtu ambaye ni mkorofi, mimi mtu ambaye ni mgomvi, mimi ni mtu ambaye ni muongo, mimi ni mtu ambaye sitaki kuwa vile neno la Mungu linaniambia, then pepo gani litaniogopa? Si tunataka vitu vya juu lakini vya chini tunavikimbia. Msingi ni kuishi maisha matakatifu kabla mapepo hayajakukimbia. Msingi ni kuishi maisha matakatifu kabla hujaomba mafanikio. Msingi ni kuishi maisha matakatifu kabla hujaomba mme au mke. Guess what? Unapoomba mke au mume alafu we bado ni muongo, we bado ni mkasirikaji, ndugu, hiyo ndoa yako itakuwa na timbwili sio la kitoto. Najua mambo tunafundishaga sana katika love, sex and marriage. Si vibaya. Lakini mambo ya msingi yanakosekana, ndio maana unakuta kila siku tunarudi kule kule tulikotoka. Na unaweza ukagera wewe sasa hivi kwa sababu wewe bado uko single. Ngoja niongee na watu ambao mko single. Ni rahisi kidogo sasa hivi ukaepuka consequences za maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu uko peke yako. Unapokuja kuishi na mtu mwingine, consequences za maisha yako utazipata kila asubuhi. Kwa sababu sasa hivi uangalii tena kioo. Sasa hivi unamwangalia mtu ambaye atakwambia ndugu yangu hapa, nope. Umekwenda kabisa nje ya mstari wa neno la Mungu. Anasema hivi, mvue uongo na kuambiana kweli. Tumetazama dhambi katika mtazamo wa mwanadamu. Ni kweli kabisa matunda na matokeo ya dhambi yanatofautiana. Naomba unisikize vizuri. Matunda na matokeo ya dhambi yanafanyeje? Yanatofautiana. Lakini uharibifu wa dhambi ndani ya moyo wa wanadamu uko sawa sawa kwa kila dhambi. Matunda tunayaweka sawa na aina au ukubwa wa dhambi, kubwa au ndogo. Kila dhambi unayoifanya inazalisha tunda. Mwambie mwenzako, kila dhambi unayofanya inazalisha tunda. Na kikubwa zaidi, inampa ibilisi ngazi.
Kuna vitu vinakutokea kwenye maisha yako ambavyo unasema, mchungaji, sijui kwa nini kinanitokea, sijui kwa nini huyu ananichukia, sijui kwa nini kazi iko hivi, sijui, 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 sijui. Ukitrace nyuma, mara nyingi unakuta ni matokeo ya dhambi ambayo yalifungua upenyo, shetani akaingia. Anasema usimpe ibilisi nafasi. Utakemea mpaka utachoka, lakini kuna mlango wa uongo umeufungua. Utakemea mpaka utachoka, kuna mlango wa hasira umefungua. Utakemea mpaka utachoka, kuna mlango wa majungu umeufungua. Nataja hivyo kwa sababu mara nyingi nimeepuka uuaji, nimeepuka uzinzi, nimeepuka uasherati, nimeepuka ulevi. Lakini kuna vitu ambavyo navipalilia na vinaleta madhara katika maisha yangu. Mstari wa 31 na 32 ni unasema, ondoeni kabisa uchungu, ghadhabu, hasira, makelele na masingizio, matusi pamoja na kila aina ya uovu. Kuweni wafadhili na wenye kuhurumiana ninyi kwa ninyi, mkisameheana kama vile naye Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Muwe na moyo mwema na wenye kuhurumiana. Nirudie mstari wa 4 kwa sababu naweza kusema mchungaji unakoelekea sasa, mbona tunaongea mambo ya dhambi mengi. Mstari wa 4 unasemaje? Kwa maana Waefeso 1:3-4. Kwa maana alituchagua katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu. Tunapenda sana hiyo sehemu. Ili tuwe, wale tunaosikiliza, ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake. Lakini mstari wa 3 unasema ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu, ambaye alituchagua katika yeye kabla ya ulimwengu. Maana yake hizi baraka tutazishiriki tu kama tutakuwa watakatifu na bila lawama mbele za Mungu. Huu mstari wa mwisho unasema ondoeni uchungu. Nimekwambia kila dhambi ina nini? Ina matunda. Na moja ya tunda kubwa sana la dhambi ni bitterness, uchungu. Tunatembea na uchungu katika maisha yetu kwa sababu ya vitu ambavyo tumefanyiwa. Tunatembea na uchungu katika maisha yetu kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa haki yetu lakini hatukufanyiwa. Either nilifanyiwa kitu ambacho si sawa au kitu ambacho nilistahili sikukipata, kwa hiyo natembea na uchungu ndani ya moyo wangu. Sasa sikia ubaya wa uchungu. Uchungu unasababisha hasira, uchungu unasababisha matusi, uchungu unasababisha makelele, uchungu unasababisha kinyongo, masingizio. Uchungu ni mzizi. Uchungu ni nini? Uchungu ni mzizi. Na mzizi unazaa, mzizi unasababisha, mzizi unaleta matokeo. Mstari wetu wa mwisho unatoka katika Waebrania 12. Unasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Anarudia tena, ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Bwana. Nilikuwa naogopaga sana huu mstari zamani. Hata kuusoma nilikuwa siwezi. Tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Unasema utakatifu, nani mtakatifu Bwana? Tunawezaje kuwa watakatifu hapa duniani? Lakini mtakatifu maana yake ni kutengwa na dhambi, sio kuzama kwenye dhambi. Sio kwamba sitakosea, lakini nimejitenga na dhambi. Na ninapokosea ninakuwa mwepesi na kimbilia kumwomba Mungu msamaha. Kwa nini? Kwa sababu aliniita kabla ya misingi ya dunia ili niwe mtakatifu na asiye na lawama mbele zake kabla ya misingi ya dunia. Kwa anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Bila kuwa mtakatifu hatutaweza kumwona Mungu. Mstari wa 12 anasemaje? Angalia sana mtu yeyote asikose neema ya Mungu, na kwamba shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua watu wengi wakati wa unajisi kwa hilo. Anasema hivi, mjitahidi kuyaweka mbali na dhambi maisha yenu. Mwambie jirani yako, tujitahidi kuweka maisha yetu mbali na dhambi. Dhambi ni nini? Upesi sana nikuulize, dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni Anaweza kanitajia dhambi mbili au tatu asubuhi ya leo. Pesi sana. Tuko Bible study. Leo Connect Group, leo ni Jumatano au Ijumaa. Nitajie dhambi upesi sana. Shirika yote. Dhambi ni wizi. Thank you so much. Nyingine? Uongo. Nyingine? Ulafi. Thank you. Thank you. Mwingine? Uzinzi. Hiyo tunaijua. Tusitaje uzinzi, uuaji wa sheria zote tunazijua. Tutaje zile ambazo tunazifanya lakini hatutaki kuzisema. Nasubiri. Tamaa, Umbea, nyingine. Wivu, nyingine. Kiburi, asante sana. Hasira, nyingine. Husuda. Hizo zote ni nini? Ni dhambi. Na ubaya sana ni kwamba tumezikumbatia sana, ndio maana wengine hapa wanasema, leo mimi nilikuwa nafikiri mchungaji anakuja na bonge la neno leo. Yaani mimi ningejua hata ningekaa nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu nimekumbatia vitu ambavyo mchungaji anavisema. Na nilimwambia mchungaji mke wangu leo nahubiri injili ngumu. Najua wengine baada ya pili hamtaonekana kabisa. Lakini that's okay, ndio nishoitiwa. Kwa anasema angalieni sana mtu yote asikose neema ya Mungu, kwamba shina la uchungu. Biblia ikisema kitu ina maana. Shina ni mzizi. Mzizi unaenda chini kuchukua virutubisho. Ukisha kuchukua virutubisho unapanda juu, unaleta matawi na matunda. Tuko pamoja? Uchungu utakwenda chini all the way kwenye mapepo, ndugu yangu. Utachukua kila kitu kiovu, utakileta juu ndani yako na ukitoa. Ndio maana ukuta kingine tunalipuka vitu ambavyo ukufikiria unavisema au ukufikiria utakifanya. Alafu unasema ni shetani tu alinipitia. Ulimchukua yule shetani ukammeza, akakuingia, akakaa, ukaimba naye, ukaomba naye, ukatembea naye, ukatafakari naye, ukakesha naye. Alafu kikitokea cha kutokea, mchungaji, yani hata sikukiona, sikujua asili yake nini? Uchungu. Uchungu ni kitu kibaya kuliko tunavyofikiri. Bitterness. Na inaweza ikawa legitimate kabisa. Inaweza ikawa ni haki yako kuwa na uchungu. Nimesema inatokana na kitu ambacho umefanyiwa. Yaani mtu anaweza kawa kweli amekukosea, au kitu ambacho kilikuwa haki yako ukanyimwa. Lakini hata hivyo hatustahili kuubeba kwa sababu madhara yake ni makubwa kuliko unavyofikiri. Kama unapanga kuoa au kuolewa, ndugu yangu, na una uchungu, utakuwa na maisha ya shida sana kwenye ndoa. Sana. Kwa sababu kila atakachokifanya mwenzako kitakuwa about yeye na sio wewe. Kosa ni la kwake, sio la kwako. Ndio zile statements zinakuja, kila siku uko hivi. Kwa nini? Kwa sababu una uchungu na kila mtu aliyekufanyia kosa, yaani kila mtu aliyekufanyia kosa atalipukiwa kwa mwenzi wako. Nilipenda sana maana ya ili neno ili la uchungu. Inasema ni chipukizi. Ni kama maua mapya ambayo unaona asubuhi. Usipoukata na kutoa uchungu, utakuwa unaleta kila ovu jipya katika maisha yako. Sasa haya madogo yote niliyokutajia haya yatajaa. Yakishajaa, guess what? Unaenda kwenye nini? Kwenye yale makubwa ambayo ulisema, siwezi kuwa mzinzi, siwezi kuwa na usuda, siwezi kuua, siwezi kulewa. Lakini yatakuja kwa sababu nililea uchungu, nikifikiri kwamba mimi bado ni mtakatifu kwa sababu sifanyi dhambi kubwa. Ukasahau kabisa kwamba ulichaguliwa toka mwanzo ili uwe mtakatifu. Manake Mungu alijua unaweza kuishi maisha matakatifu. Tatizo ni kwamba sikujitenga na maisha ya dhambi, sikutenga maisha yangu mbali na wale watu wanaokumbatia vitu ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Mungu. Ukuokolewa ili uende mbinguni. Utapata shida sana kama unaishi kwamba niliokolewa ili niende mbinguni. Utaishi kwa shida sana. Kwa sababu gani? Wewe maisha yako yote utakuwa you are looking for heaven, alafu hapa katikati unasahau. Hapa kote hapa unaparuka. Unafikiria hapa mbinguni hapa. Hapa ndo mbinguni hapa. Si ndio? Kama hapa ndo mbinguni, wewe hapa maisha utaishi maisha gani?
Umezaliwa, umeokolewa. Inabidi uishi, inabidi uende kazini, inabidi uoe au uolewe, inabidi ulee watoto, inabidi uishi na watu hapa katikati hapa. And then wewe unafikiria tu mbinguni. Nimeokoka ili niende mbinguni. Na ndio maana unakuta kuna wapendwa wengine wanaishi maisha ya hovyo, yenye gubu, chuki, husuda, maneno makali, kwa sababu anafikiria kule. Kumbe mimi nimeokoka. Mpendwa unafanya hivi, wewe waliniuzi. Mpendwa, mimi sijui bwana mwingine, hajanielewa. Mpendwa mbona unafanya hivi? Basi nisamehe. Kwa sababu unachokifikiria kiko mbali na wewe, lakini Mungu anataka hapa duniani umwakilishe. Wale waliomkataa wanastahili kuona sisi tukiishi vile Kristo anataka. Wale ambao wanasema labda Mungu ana upendeleo wa kuchagua, wanataka wakuone mimi na wewe tukiishi maisha matakatifu hapa duniani. Haya ni maisha ambayo hatuwezi kuyaepuka. Mimi siwezi kuepuka kuwa mwema kwa mke wangu. Ndio maana mara nyingi nikiongea na yeye naambia muulizeni mke wangu, anajua weakness zangu na strengths zangu. Siwezi kuepuka kuishi maisha ya kuwa baba wa mfano kwa kina Rumisha. Itabidi nichague tu, niwe baba wa mfano kwao au nije huku kwenu nifanye maigizo afu kule niishi ninavyotaka. Na hakuna kitu ambacho hakitadhihirika baadaye. Watakuja tu kusema wakiwa wakubwa, yule mzee bwana alikuwa mchungaji, lakini alivyotutreat ilikuwa sio. Mtajua. Si watakuwa watakwenda vioni, wataoa, watakuja kufanya kazi zao, kama ni mainjinia, kama ni wachungaji, whatever kazi watakazofanya. Kuna siku watakuja kuandika vitabu kuhusu wazazi wao, au kuna siku watakuja kufanya interview kuhusu wazazi wao, na mtajua Pastor Morris kumbe alikuwa anatudanganya namna hii. Wow. Au dada naweza nikamkandamiza, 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 siku moja akazidiwa. Akakaa na rafiki yake huko akaongea, jamani yule mchungaji yani nyewe muoneni tu hivi. Sipumui ndani. Yaani anavyonisimanga na kunisema yule baba yule anahubiria nyie pale hamna kitu. Kuna siku litamtoka. Yaani kuna vitu hatutaweza kuviepuka hapa duniani. Tukajifanya sisi watakatifu mbele za watu. Dani akawa anaona pastor niombee, sijui nini, yani pastor wangu jamani anahubiri pastor wangu. Alafu unakuja kusema sema, pastor yupi? Yule yule tunamuona pale juu. Neema pole jamani, pole mke. Hey, si ungetuambia. Hatuwezi kuepuka. Ndio maana nilipenda wakati nasoma ile andiko mpaka nikanajiuliza jana usiku, kuna vitu vichache kabisa nibadilishe. Nasoma na ahimidiwe Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Nimesha kuhubiri tena ile andiko, lakini tulikuwa tunaongelea kuhusu vita vya roho. Lakini nikasoma mstari wa 4 ambao ni prerequisite ya mstari wa 3. Kama nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, kitu gani inabidi nikifanye? Unajua mzazi anapotoa mtoto kwa mtoto kitu, kuna masharti ambayo hayanenwi. Zile mnasema nini? Masharti na nini kuzingatiwa? Na vigezo, si ndio? Kuna disclaimer mara nyingi kwenye matangazo unasikia. Wanakuambia soda ni shilingi 500, ukinunua 10 unapata 400, afu chini unasikia mtu anasema upesi yani. Yale masharti na vigezo vya dunia hataki ujue, si ndio? Shetani naye yuko hivyo hivyo. Masharti na vigezo vyake hataki ujue. Atakuadvertisia kitu kizuri huku juu. Mwanamke mzuri, mwanaume mzuri, huku chini consequences zile akwambie. Ila Mungu anakuambia moja kwa moja. Afu vyote viko katika maandishi makubwa. Vyote katika maandishi makubwa. Anakuambia nimekubariki kwa baraka zote za rohoni, si ndio? Ndani ya Kristo. Lakini anakuambiaje? Nilikuchagua wewe kabla ya misingi ya dunia. Yaani Mungu alivyoamka asubuhi siku ile. Na mimi nilikuwa asubuhi kabisa. Akatoka akaangalia akaona, mbona sipaelewelewi palivyokaa hapa? Vilindi vimekaa ovyo, giza liko. I don't get this. Hivi vitu vikoje vikoje? Roho Mtakatifu yuko hapa, pametulia, yuko sawa. Naamini pale akafika mstari wa 3 akasema, Bwana, giza limekaa sana hili. Na iwe nuru. Nuru ikawepo. Lakini ngoja ni rewind kidogo. Kabla hajatoka na kuanza kuongea na iwe nuru, Mungu alikuwa amekaa kwanza akawa anamfikiria Kashi. Naamini kuna mtu anaitwa Kashi, mtu fulani kutoka Mbeya, Ugonile. Abalindo abana ba Yerusalemu. Huyu Kashi atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Nimemchagua Kashi, atakuwa mwanasheria lakini atakuwa mtoto wangu. Akaangalia tena dunia akasema, ngoja kwanza.
Namuona Esther Kalinga, dada mmoja atakuja kutikisa sana dunia. Nitamweka pale Rabininsia, lakini atabadilisha maisha ya watu. Niumbe ngoja kwanza, namuona Justina. Huyu dada atasomea mambo fulani ya pesa pesa hivi. Atakuwa mwisho katika familia yake. Ingawa atadeka, lakini atabadilisha sana dunia yake pale alipo. Akafikiria, anaona giza bado, akasema namuona Dani. Dani atakuja kuhubiri kupitia gitaa lake la bass. Dani atakuja kubadilisha dunia kupitia mziki. Anaweza akapiga flati moja au mbili, lakini atabadilisha dunia kupitia mziki wake. Akafikiria tena, anataka kuumba dunia, akasema namuona Agai, kijana mmoja mtulivu sana, mwidi iwe ndugu yake Gideoni, mbishi lakini anampenda Kristo. Atabadilisha dunia kupitia gitaa lake la lead guitar. Mungu kabla ya vyote, kabla hajasema na iwe nuru, akamwona Noel Mwinjuma, Sheikh Abuhe kutokea Tanga. Akasema huyu jamaa pale mlimani atabadilisha sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Akafikiria akasema ngoja niumbe sasa mwanga. Akasema no, namuona Krista Muhaya ambaye ni mweupe, atabadilisha dunia kule Kigamboni anapokaa. Akafikiria akasema ngoja iwe mwanga. Akasema hapana, namuona Anita anayekaa Chamazi kule, kutoka Azura mpaka Chamazi ni mwendo wa siku 3, lakini anakuja kanisani. Alafu baadaye ndo akasema na iwe nuru. Think about that. Kwa hiyo kabla hajaumba dunia vyote alishataja majina ya kila mmoja wetu, kila mmoja wetu, na akasema nataka moyo watakatifu bila lawama. Lakini shetani anakuja anataka kutuharibia, anatuwekea dhambi, anatuwekea uchungu, anatuwekea vitu vingi, afu anatuambia huwezi kuwa mtakatifu, huwezi kuishi maisha matakatifu, kwa sababu ameuweka utakatifu katika dini. Kwa hiyo ninapokosa, napotenda dhambi, naona basi tena. Lakini amesema tuyatenge maisha yetu na dhambi. Maana yake hata tunapomkosea tukiwa na yeye ni rahisi sisi kumuomba msamaha. Hebu simama kwa miguu yako asubuhi ya leo. Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu. Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu. Imba na mimi. Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Nataka
Kufanana na Yesu, moyo wangu.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Bwana. Angalieni sana mtu yeyote asikose neema ya Mungu, kwamba shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua watu wengi. Kwa maana alituchagua katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu, ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake kwa upendo. Kama uko mahali hapo unasema nimesikia ujumbe huu wa leo, ningependa niombe na wewe kama unataka kumpa Yesu maisha yako, ukubali kuchaguliwa, wito wake wa kukuchagua ili uishi maisha matakatifu yasiyo na alama mbele za Mungu, sio mbele za wanadamu, kwa sababu tayari alishakuchagua kabla hajaomba chochote. Leo ni wewe kusema ndiyo Bwana, ninakubali. Leo ni wewe kusema kwamba ninakukiri kwa mdomo wangu, ninaamini kwa moyo wangu kwamba ulikufa ukafufuka katika wafu.
Hebu sema na mimi maneno haya kama ni siku yako ya kwanza ya kusema yes, ndiyo, kwa wito aliyokuitia kabla ya kuumbwa misingi ya dunia. Sema, ee Bwana, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu, niwezeshe kuishi maisha matakatifu yasiyo na lawama mbele zako, niwezeshe kuishi maisha yasiyo na uchungu, niwezeshe kuishi maisha masafi yasiyo na mawaa, niwezeshe kujitenga mbali na dhambi,
Mwenye dhambi, naomba unisamehe uovu wangu, niwezeshe kuishi maisha matakatifu yasiyo na lawama mbele zako, niwezeshe kuishi maisha yasiyo na uchungu, niwezeshe kuishi maisha ya masafi yasiyo na mawaa, niwezeshe kujitenga mbali na dhambi,
niwezeshe kujitenga mbali na wanaopenda dhambi,
niwezeshe kujitenga mbali na wanaopenda dhambi,
mbali na dhambi za kila aina.
mbali na dhambi za kila aina.
Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunichagua, asante kwa kunifanya wako.
Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunichagua, asante kwa kunifanya wako.
Baba, ninasema asante kwa neema yako, nasema asante kwa kutuchagua, asante kwa neno lako Bwana. Siku ya leo Bwana, nikiomba neno ambalo tumelisikia likabadilishe mioyo yetu, likatuwezeshe kuishi maisha masafi, maisha ya utakatifu ambayo tuliitiwa kabla ya kuumbwa misingi ya dunia, ambayo tuliitiwa kabla chochote hakijatengenezwa. Ulitufikiria Bwana kabla ya dunia, ulitufikiria Bwana kabla ya bahari, ulitufikiria kabla ya sayari kutengenezwa. Tunasema asante kwa upendo mkuu namna hiyo Bwana, na tunaamini kabisa utatuwezesha maisha matakatifu mbele zako. Wakati huu ninakuja kinyume na roho za magonjwa. Kwa yoyote ambaye yuko mahali hapa anayeumwa, unaweza ukanyosha mkono wako katika sehemu ambayo unaumwa. Kama unasimama kwa ajili ya mtu ambaye hayuko mahali hapa, nataka niombe na wewe, kwa sababu tunaamini kwa kupiga kwake tumepona. Baba, tunakuja kinyume na roho za magonjwa. Tunakataa uonevu katika miili yetu, tunakataa uonevu katika fahamu zetu. Baba, tukiomba uhuishe miili yetu. Tunakausha kila aina ya ugonjwa, virusi na bakteria katika miili ya watu wako. Yoyote anayesumbuliwa na ugonjwa wakati huu, tunatamka uzima wa mwili, uzima wa ufahamu. Asante kwa kutuponya Bwana, asante kwa kuponya jamii zetu na ndugu zetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wote tuseme amen, amen. Unaweza ukakaa.